PARADISO yangu na nitafanya kila kitu ili kuilinda. Nimepata paradiso yangu na hakuna mtu atakayeruhusiwa kuiharibu. Nimepata paradiso yangu na nitafanya kila kitu ili kulinda. Nimepata paradiso yangu na hakuna mtu atakayeruhusiwa kuiharibu. Ikiwa Mwenyezi Mungu alitaka barabara zilizofunikwa na lami, niamini basi angeunda kwa ajili yetu. Ikiwa Mwenyezi Mungu angekuwa na magari, niamini basi angeunda kwa ajili yetu. Kamba usikilize watu kutoka miti, kwa sababu wote wako mbali na Mwenyezi Mungu. Maisha katika miti ni dhambi. Mwenyezi Mungu anataka turudi kwenye maisha katika bustani ya Edeni. Mwenyezi Mungu anataka turudi kwenye maisha katika bustani ya Edeni. Miti inaharibu asili yetu, ni dhambi na aibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye asili ya luz. Una akili ya afya ikiwa uwezo wa kuishi tuna maumbile. Mawazo ya watu wakaoishi katika miji mbaya na aibu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Maisha rahisi ya primitive katika maumbile, kuishi kama bustani ya Edeni, ndiyo Mungu anayo mawazo kwetu. Kuunda bustani ya matunda ni kitu tofauti na kilimo. Kilimo ni matokeo ya akili watu wa yiti. Kilimo haina ardhi ambayo inaweza kuwa bustani la Edeni ili kufanikiwa katika. Nimepata paradiso yangu na nitafanya kila kitu ili kulinda. Nimepata paradiso yangu na hakuna mtu atakayeruhusiwa kuiharibu. Nimepata paradiso yangu na nitafanya kila kitu ili kuilinda. Nimepata paradiso yangu na hakuna mtu atakayeruhusiwa kuiharibu. Nimepata paradiso yangu na nitafanya kila kitu ili kulinda. Nimepata paradiso yangu na hakuna mtu atakayeruhusiwa kuiharibu.